Sasa niwaombe tu sasa hawa mama mliofanikiwa kupata pesa hizi, mkawaambie na wamama wengine kule kwamba pesa bado iko halmashauri, iko nyingi. Mkawaambie wamama wengine kule pesa bado iko nyingi halmashauri, waje kukopa pesa hapa. Hakuna tajiri au hakuna mtu aliyeendelea bila kuchukua mkopo. Nilishasema tangu siku ile ya kwanza. Ukiona watu wana magari, wana magorofa, wameshakopa, wana madeni mabenki, kwenye mabenki kule. Nilisema hapa siku moja kwamba ukiniona mimi najenga gorofa nyumbani kwangu pale, nikawa namwambia mtu wa TAKUKURU hapo kwamba afu sina mkopo benki, basi mimi ni mwizi. Ni lazima nina mkopo benki. Ndio maana utakuta maendeleo hayo yanafanyika. Maduka makubwa ya jumla yanaendelea, wana mikopo wale mabenki, kwenye mabenki kule ukienda. Hakuna mtu ambaye aliyeshaendelea bila kuchukua mkopo. Hii hatua hii aliyoitoa Mheshimiwa Daktari ni hatua njema sana, kama tungeiweza kuitumia vizuri sisi wananchi. Ni hatua njema sana ya kututoa kwenye lindo, kwenye hii nini dimbwi la umaskini. Kwa sababu hatua hii ile nini ile ya Umoja wa Mataifa inaitwa nini ile zile nini goals za Sustainable Development Goals inaitwaje zile kwa Kiswahili? Zile yani duniani kule walishakaa wakakaa wakaona kwamba jinsi gani ya kumwendeleza mtu ni kuwa na mikopo ikaanzishwa. Sasa mikopo hii hawawezi kukopa bila kuelimishwa kukopa. Na wale hawawezi kuendelea bila kukopa pesa. Sasa ni washauri tu kwamba sasa jamani, mimi kwa kuwa natembea huko kwenye kata na kata kila mara, nitaendelea kuipigia kelele hii mikopo kwamba makundi yajitokeze yakope pesa. Nitaendelea kuipigia kelele. Na wakati huo sawa watendaji wa kutoa elimu, ndio mimi nishawaambia kwamba ikifika tu Juni mwakani, kama pesa hii hatujaimaliza hii, tujiandae kuandika maelezo sote na kuyapeleka kwa mkuu wa mkoa kwamba sisi hatujaisaidia serikali. Baada ya kusema hayo sasa niwaombe tu kwamba nyinyi pesa hizi lazima zirudishwe. Lazima zirudishwe pesa mnazokopa. Yaani kama mimi ninavyokatwa kila mwezi kwenye benki. Kila mwezi nakatwa pesa inarudi benki. Na nyinyi hivyo hivyo lazima zirudishwe hizi pesa. Kuna wamama 98,000 katika wilaya ya Kibiti na kuendelea huko. Hawa wamama waliopata ni kidogo sana. Wamama wako wangapi jumla? Pengine hata 25, sio wanafika hata 50. Ni kidogo sana katika 98,000. Sasa atapataje mama mwingine? Ni lazima kurudisha. Ukifuata tu mtiririko vizuri wa maelekezo yao hawa wakopeshaji, unalipa, unamaliza deni na unakopa zingine. Unakopa zingine. Kopeni, yani msiogope kukopa. Mikopo hii ni rahisi zaidi kulipa kuliko mikopo nyingine ambayo wanakopeshwa kule kwa mama nani kule. Ile ni mikopo ambayo ni mbaya zaidi. Ikausha damu unasema ile. Wanabeba mpaka nani, mpaka godoro ulalia. Hii mikopo mibaya zaidi. Kwa hiyo hapa ya halmashauri hii kopeni. Hawa ambao hawajarejesha pesa zile wametaka tu wenyewe kwamba wasirejeshe, tushindane. Basi